Akizungumza katika mafunzo ya matumizi ya vitabu kwa walimu wa elimu mbadala, mkurugenzi wa idara ya elimu mbadala na watu wazima Bibi Mashavu Ahmada Fakih ametaja mapungufu hayo kuwa ni pamoja na masomo ya fani kupewa muda mfupi katika mtaala huo.
Mapungufu mengi yalijitokeza katika mtaala huo wa 2005 na miongoni mwake ni haya yafuatayo. Kwanza kabisa, masomo ya fani hayakupewa muda wa kutosha kama inavyostahiki. Masomo ya taaluma ilipewa muda mwingi zaidi kuliko uhalisia ulivyotakiwa uwe.
Akifungua mafunzo hayo, mkurugenzi wa idara ya utamaduni na michezo ndugu Hassan Khairallah Tawakal amesema vitabu ndio msingi wa kuendeleza taaluma kwa wanafunzi na hata kwa walimu kusaidia kufundishia. Hivyo ni vyema vitabu kutumiwa ipasavyo ili vilete manufaa katika kuimarisha taaluma hiyo.
Muongoza mwanafunzi yeye mwenyewe, kinaweza kumuongoza mwalimu namna gani ya kumfundisha mwanafunzi. Kwa hivyo mafunzo haya ya kutumia vitabu au kupitia vitabu vyetu tulivyovitunga sisi wenyewe yatatuwezesha na yatawawezesha wale walengwa, na walengwa wa shughuli hii ni wanafunzi wale vijana wetu wa vituo vyetu hivi vya elimu mbadala.
Mratibu wa mafunzo hayo Bibi Halima Tawakal Khairallah ameelezea umuhimu wa mafunzo yanayofundishwa katika vituo vya elimu mbadala na watu wazima kuwa yatawawezesha kujiajiri hapo baadaye.
Vijana hawa wapate stadi bora kabisa za kazi, wapate stadi za maisha na wapate stadi za kutawala mazingira yao. Lengo wakitoka hapa basi waweze kujiajiri wenyewe au kuajiriwa katika sekta mbalimbali.
Mafunzo hayo ya siku 10 yameandaliwa na idara ya elimu mbadala na watu wazima chini ya ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB. Yamewashirikisha walimu kutoka kituo cha elimu mbadala Raha Leo, wakufunzi kutoka Taasisi ya Sayansi na Teknolojia Karume, Taasisi ya Elimu Zanzibar na idara ya elimu mbadala na watu wazima. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.